Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, niko best. Na hope kila nyinyi mko poa, mko salama. And so guys, mambo ingine ni mambo inatisha, ni mambo inatupea wasiwasi, ni mambo inatuacha na maswali mingi. Sababu nimeona that Chambe is missing. After tumeona Charles amejitokeza na threat zake, tuliona Bravo na yeye amejitokeza na threat zake, and now Chambe is missing. Na pale kwa live Chambe pia kuna kitu, kuna red flag alijaribu kutuonyesha, sababu Chambe alikuwa zile za naona nikipoteza kazi yangu, naona nikirudi Ukambani. So kwa akili yake Chambe hakuwa anaona kama ni kukidnapiwa, hakuwa anaona kama atakidnapiwa. But nikikumbuka the girlfriend of Charles, huyu gaidi mkubwa huyu mwenye alikuwa amekuja na ndawa kuua sistake, kwa simu yake after sanitization tuliona that kuna msaliti ambaye ako kwa Senior Dave, na tukaanza kushuku, oh ni Chambe, oh ni Tycoon. Hizo ndizo zile watu walikuwa wanashuku sana. So wakati Chambe anasema that anaona akipoteza kazi yake, anasema that anaona akirudi Ukambani, according to my thinking, Chambe anaona akisanitiziwa yeye ndiye msaliti. After kusanitiziwa, Chambe anajua yeye ndiye msaliti. So hapa anajaribu kutuambia but hatuelewi. Anajaribu kuambia Senior Dave but Senior haelewi. Bravo mwenyewe alisema that anataka kijana yake arudi kazi, na tukijua Chambe alikuwa amepewa cheo kule kwa Bravo, si ndio watu wangu? So hapa kuna kitu Chambe anajaribu kutuambia, anajaribu kuambia Senior, but Senior ashikanishi. Na mnafaa mjue Senior anapenda Chambe na hawezi shikanisha hii kitu haraka sababu ya ile kupenda anapenda Chambe. Tena nijiulize, ni gateman mgani utakaa kwa gate, hauna rungu, hauna bunduki, hauna panga, hauna kitu yoyote ya kujidefend nayo, na we uko pale kwa gate na unajua hii gate ni gate inaingia hadi magaidi. Kulingana na venye tunajua Chambe, Chambe anaweza linda hata gate ya kuku, sababu tunajua Chambe ananga nguvu. Chambe amewekwa kama gatekeeper aje. Guys, saa hii Senior Dave ako na mambo mingi sana. Saa hii kuna huyo msichana ako hospitali bado inangoja Senior. Senior ako na story ya kwenda Zanzibar, si ndio watu wangu? Senior anafaa kufuatilia Ibrahim. Ndio hiyo kesi ya DCI Frederick imeinuka, yote inangoja Senior, yote inaangalia Senior. Ndio huyo Senior anafaa kujidefend na kudefend watu wake sababu ya hizi threat zenye zinatokea. So Senior ako na mambo mingi sana. Senior hata ni mwanaume, sababu ameweza kuvumilia hayo yote na iko kwa kichwa moja. Sasa hii ndio huyo Chambe, ni nini ataacha kwanza, ni nini atafuatilia kwanza? So guys, labda Chambe alikidnapiwa na akina Bravo aende akapeane more information, na kama kunaweza julikana that Chambe ndiye msaliti, afadhali Chambe aachiliwe akae huko, lakini na yeye atasumbua akina Senior Dave sana, sababu sasa yeye ndiye atakuwa anatumwa, yeye ndiye atakuwa anatumwa kama venye walikuwa wanatumwa kule wakiwa na Elvis. Yeye ndiye atatumika kumaliza huyu. And guys, sijui kwa nini naona it like Chambe na Tycoon au watu wanafaa waangaliwe sana. Na Senior Dave tulisema acha kukaa ukirudisha watu kwa kazi wenye wameshakuwa magaidi wakarudi, lakini Hatukublame. So guys, hapa tunahitaji kuombea Senior sana, sababu Senior amezingirwa na mambo. Senior amezingirwa na maadui. Senior ako na vita kubwa ya kupigana na ni yeye tu. Ni yeye tu. Na wale maofisa wanamsaidia. Tunaona ndio huyo Freddy kumeenda venye kumeenda. Freddy pia alianza kuogopa kurudi kazi kwa senior ama kusaidiana na senior, sababu pia yeye ya threat zenye alipata after kuanza kuambiwa aliua watu Mombasa. So ile kitu ndio bado ina make wakimbizane na yeye. Ndio huyo Giant pia wameanza kumtumia threat. So guys, hapa ni Mungu atapigana hii vita. Hapa ni Mungu atashinda hii vita, sio senior, sio officers, ni Mungu. Pia tunajua saizi ndio wanafuatilia kesi ya OCS, wajue kwenye alienda. So senior is accumulated with a lot of things. Senior amebebana hivi na mambo. So tuwaombee na tuombe Mungu senior aweze kujua huyo msaliti ni nani. Juu akishajua huyo atakuwa amepoteza kazi na at least atafungwa na tutajua on that side senior ako safe. Sababu hawezi kaa na mtu pale kwa ofisi wakuwa anatumia magaidi location. Sababu kunasemekana huyu msaliti ndiye alitumia yule msichana location, which is so bad. Na nikikumbuka huyu msichana akiingia, Chambi kulisemekana ndiye amemfungulia na alikuwa nyuma yake. Kuna vitu hapa hazipelekani. Aliingia na Chambi akakuwa nyuma yake. So it like kwanza waliongea pale kwa gate, akarudi akamfuata asikie venye kutaenda. So guys, hapa red flags ni mingi. Hatutamjudge, hatutajudge Chambi. Hakuna mtu tunajudge. Lakini tunajua si mtu si alituma location, si walikuwa wana chat. Ukweli utajulikana watu wangu. So guys, tuzidi kuwaombea. I love you so much watu wangu. We meet to the next video. Bye.